Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na Familia. Siku ya leo niko na ndugu yangu Michael, ndio huyu anaendesha gari. Tuko kwa gari ya baba yangu, hiyo van kubwa, na tuko tunavuruta mzigo. Sijui kama inaonekana, ndio hii huko nyuma, lakini haionekani sana. Tuko tunaenda kutupa uchafu. Unajua shida moja wakati unajenga, kuna uchafu mingi sana na matakataka nini juu unajua unanunua unajenga na kuna vitu mingi na baki kando na hiyo takataka tu ya kawaida ya nyumbani, vitu vya kawaida. So sasa tuko kwa njia tunaenda kwa dump, mahali penye tunaenda kutupa uchafu, na hapa unajua unalipa ndio utupe. So uzuri tuko na hii trailer ya ndugu yangu, sasa nitawaonyesha vizuri baadaye, lakini hii inasaidia pakubwa sana juu ukifika huko huwezi toa na mkono, unaenda tu na inamwagika yenyewe. Ni hii trailer ni mzuri, inasaidia sana. So tuko tunaenda kufanya hivyo, na pia kuna ka shopping tuko nayo, na unajua huyu amenisaidia sana. Hata ukiona nyumba yetu ikijengwa ujue ni huyu ndiye amesaidia mahali pengi pia, na Mungu ambariki sana, ambariki hata apate mke, si ndio? Anajuanga Kiswahili. Sasa lakini tunaendelea vizuri na nyumba, kazi tumefanya hata leo tumetoka kufanya kazi, kuna vitu tumehitaji kununua, so tumeamua acha tupeleke uchafu mara ya kwanza. Itabidi pengine lazima tutapeleka ingine baadaye, pengine siku nyingine, lakini pia tuende kwa shopping kidogo, hardware na nini, tutafute vitu yenye tunahitaji. Pia nimeona nitafutie Mama Jimmy lunch na hata sisi unajua pia tunahitaji kukula. Ati nini, mtu asiyefanya kazi pia asikule, lakini sisi tunafanya sasa, pia sisi tunahitaji kukula. So niliona wacha niwachukulie video kiasi muone venye tunaenda, venye tunashughulika kiasi kiasi hapa na pale. Sawa, so wacha tufike kwa dump halafu niwaonyeshe. Now I want to take a moment to talk about the sponsor of today's video, which is Gooloo. And this right here is the Gooloo GT160 Tire Inflator. This is a very compact, heavy-duty tire inflator. This can inflate tires 30% faster than other models, and we're going to get to test that. So tomorrow I've got a trip. I'm going to be delivering a puppy, and I want to make sure all the tires are up to pressure. So this here, when you turn it on, they advertise has a very bright, readable screen. Now, on the camera, it flickers, but in real life, it does not flicker, and it is very easy to see. So right now, I'm going to go through all four of my tires and set the pressure. For the front tires, I have to do 35 PSI, but I'm going to do 36 just to be a little above, and then I'm going to put on the air hose and then put it on the tire. It is pretty low. It's at 30 PSI, so I'm just going to click the button, wait till it's done. There we go. That's it. So now we're up to pressure at 36 PSI. And now I'm ready to go to the other tires. So I'm going to go through to all of these here and check the pressure, make sure they are at the correct pressure. But I want to get back to the video. So I want to thank Gooloo for sponsoring this video. This is the Gooloo GT160 Tire Inflator. It can go up to 160 PSI, and it has many different built-in modes, but it also has user adjustable modes. It can be used as a power bank, and it even has a light as well. So if you're interested in this product, then there will be a link in the description below. Please go check them out. So ndio hapa tumefika. Sijui kama nitachukua video tukiingia huko, lakini tunaenda kumwaga huko kwanza. Wako na kilo iko hapa, na tunaenda wanatupea ticket na wanapima kilo ya hii gari kabla huko, na baadaye tutarudi hapa tupime tena. So wametupea ticket yetu. Here's the ticket. We are number 78. So wamepima uzito ya hii gari pamoja na trailer, na tunaenda chafu huko ndani, wako na hii mashine kubwa, na tunaenda kutupa huko. Tukishatupa hiyo uchafu tunapitia huko tena, na wanapima kilo tena, na wataona ni kilo ngapi yenye ilipunguka, na kipunguka hivyo watajua sasa watatulipisha ngapi. Niende nione, nafikiri nafaa kutoa kifuniko kwa trailer kwanza.
So hii ndio trailer yenyewe. Hii trailer inasaidianga pakubwa sana juu inaenda na inamwaga uchafu rahisi. So kuja arudi nyuma. Uzuri huyu huyo huwa anajua kuendesha vizuri. Huwa anajaribu sana hata kuniliko mimi na trailer. Anaileta vizuri. Sasa hii ndio machine. Hii ndio mashine ya kusukuma, ni kubwa sana. So acha tuonyeshe jinsi ya kumwaga hii uchafu. Kwanza kufungua milango. Kwa inasumbua, uchafu ni mingi. Acha tu.
I think I want to pull forward a little bit.
Yeah. Nafaa ifunge hivi lakini itabidi asonge mbele kidogo tu, hapa nafasi hakuna. Bas, iko sawa. So hii unakuja tu kucontrol hivi na hii mzima inaenda ikimwagika. Mashini ndio hiyo, hiyo sasa ni kazi yake. Ni kubwa sana. So ndio hii. Sasa wacha anaenda juu, akishaenda juu ya mwisho, na baada ya hapo sasa na atasongesha gari ianguke chini. Keep going. Bas. Sasa ni kuangusha hii kitu, alafu tunaendelea. Bas, sasa ni kufunga hii namna hiyo. Na sasa ni kuenda kwa ofisi pale penye tulikuwa huko. Na watu wengine hawajazoeanga kufunga belt kwa gari sana Kenya. Unajua hii kitu inaokoa maisha, ni mzuri sana, inafaa watu wafunge belt. Wengine wanaangalianga tu kwa sababu ya polisi, si kwa sababu ya polisi peke yake. Ukipata ajali unaweza rushwa tu piu na utoke kwa kioo. Sasa heri kuvaa. Wacha tuone itakuwa pesa ngapi. Klaus sitaki kuchukua video tukiwa na yeye sasa, yani tukiwa na huyu mtu pengine hawezi taka video. Sasa wacha tuone penye itakuwa, nitawaambia baadaye. Hii ndio bei yao na masharti yao hapa. Tumelipa $24 na kitu. So sasa ni kuenda shughuli nyingine. Hiyo ni kama pesa ngapi ya Kenya? Hiyo ni kama tuseme 3000 shillings hapo. Ndio tukuje tutupe uchafu yetu hapa. Bye bye. Watoto wangependa kuona hii mashine, najua watoto huwa wanapenda vitu kama hiyo. So wacha tuende sasa kwa hardware na tutafute vitu yenye tunahitaji. Sisi tumerudi kwa gari. Ubaya nilisahau kuchukua video, tumeanyanya tu, tumesurura surura huko ndani sana kwa inaitwa Lowe's, ndio penye tumeenda hardware. Kuna vitu tumetafuta hapa. Hii ni kuweka juu ya microwave na itawekwa nje ya nyumba. So hiyo itasaidia. Sasa kuna duka tena moja inafaa tuende kununua vitu, ni kama vitu za hardware tena. Alafu baada ya hapo tuende tuchukue pizza mahali nimenunua mapizza, na baada ya hapo tuende tuweke petroli, maana hii kitu ati imebaki tu 0 miles ndio petroli ishe, yani imeshaisha kabisa. So sasa tunaendea tu kwa upepo.
So tumemaliza shopping ya pili, tumenunua vitu fulani hapa. Hata nimeamua kuchukulia kina Chimi hii sellotape. Niko na sellotape ingine ambayo tuseme ni mzuri kiasi na hii nafikiri ni bei chini. Unajua watoto wanapenda sellotape, lakini kusema ukweli vitu yenye wanatengeneza mara mingi si ile ya kudumu sana, ni venye wanapenda kujienjoy kutengeneza, na napenda wakitengeneza, lakini sitaki watumie sellotape ile mzuri ya bei kali kama iko. Hata yenye iko sidhani kama ni ya bei sana, lakini nimeamua niwachukulie tu yao yenye wanaweza tumia rahisi. So hii nitawapelekea. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, hii sellotape kuna yenye inaitwa duct tape. Nionyeshe hivi. Duct tape. Hiyo Kenya huwa haipatikani sana. Kuna ingine inakuanga kama ya vitabu, inafanana hiyo kiasi, lakini hiyo tuliweza kuunda vitu sana tukiwa wadogo. Nilipenda sana hiyo. So acha nipelekee kina Chimi. Kando na hiyo, sasa tuko tunaenda kuchukua pizza. Tuchukue pizza, tukule kwa njia, tuweke petroli, maana ona sasa imerudi juu. We have 2 miles.
Too. The more we drive, the more gas we have.
Ilikuwa imesema ati imebaki tu sijui 0 miles ndio petroli ishe. Sasa imerudi 2. Naona inaonyesha taa ya petroli imekwisha. So acha tuende hata penye tunaenda ndio tumekaribia. Ndio yuko Hux. Ilikuwa nimeshanunua pizza huko. Sasa ndio tunaenda kuchukua tu. Pizza ndio hii. Anaweka petroli alafu tuende nyumbani.
Oh yeah, guys.
Huyu amejisikia juu anapenda akiweka petroli aweke ikwe exactly. So amepima exactly $40. So amefurahi, anataka atume kwa group yetu. Kuna group ya vijana. Sasa did you send it?
I didn't, but I might.
So pizza ndio hii. Mimi nataka nikule kwa njia. You're probably going to want to eat too, right? Because we're probably getting right back to work when we get there.
Yeah. Yeah.
Nafaa turudi kwa kazi direct. So niko na pizza mbili, moja iko na sausage, moja ni ya pepperoni, na inafaa tuende nipelekee kina mama Chimi, lakini acha tukule kwa njia ndio tukifika huko direct, kazi iendelee. Tunakula tukienda, ni tamu. What do you think? Good? Oh yeah. Iko sawa. So yeah, mi napenda sausage pizza kuliko pepperoni nafikiri. Angalau saa zingine hata napenda ya cheese yenye haina kitu juu. Hii uzuri yani pizza yao si bei kali na wanaweka vitu ya kutosha. Cheese na sauce, nini crust ni pizza mzito. So hiyo inakuanga poa. So nafikiri hii video itaishia hapo. Juu tukienda huko maybe nitafanya video nyingine tukifanya kazi, sijui. But hii nafikiri itaishia hapo. So nimeshukuru sana wote ambao wamewatch. Naomba msubscribe. Bado tunaendelea kutoa content. Mkiona nimetulia sana, mjue pengine kazi imekuwa mingi. Niko najaribu saa hii sina kazi ya roofing nini, so najaribu kukimbizana na hii kazi pamoja na Michael na wenye watanisaidia. Tujaribu tumalize hii nyumba haraka tuingie. So ukiona sijapost kila wakati muelewe tu hivyo tafadhali, lakini subscribe nawaomba, ina boost channel na pia mtaendelea kupata notifications ya content yetu, haswa sana ukigonga hiyo kengele. Lakini tunawapenda sana. Bye.